Lakini nawiwa kusema kwenu, mnataka kurudi kule kule au mnataka twende vizuri? Sasa mbona mnakuja na magari tena na ubovu mnaofumbia macho? Sababu 90% ya gari tulizotembelea kuna mambo sio makubwa sana, ni madogo, lakini hayo madogo tusiadharau, yanaweza akaleta matatizo. Na hayo yote yanatokea na nini? Ni mapuuza. Ah, bwana, hii mimi nitatembea tu, au uzembe. Umeruhusiwa bwana, nenda karekebishe, wewe unaacha. Imeanza kumwaga hydraulic oil, imeanza kutapika tena chini, mmeanza kuja na matairi yale yale mabovu. Hatuwezi kukubali. Lakini kikubwa niseme, kipindi ambacho tunaenda nacho, hali ya hewa inabadilika na ni kubwa sana. Sasa umebeba abiria na gari yako unao tu vizuri, umekabidhiwa, unang'ang'ania kwenda mwendo kasi, alafu njia yenyewe zinazoingia na kutoka mnazijua za tope, utelezi, gari linalala. Sasa mimi nionye tu, tutembee kwa mwendo ambao tumebarikiwa, lakini pia tujali njia zetu. Ajali zipo na sababu zipo nyingi, lakini kubwa kabisa zaidi ya mapungufu yetu sisi kama binadamu au ubovu wa hivi vyombo kama nilivyoongea, miundombinu yetu, njia zote za kuingia na kutoka Kigoma bado zinatengenezwa. Sasa tusishindane. Ukipata nafasi saizi vumbi alipo, mpe nafasi mwenzio. Wewe umebeba roho za watu mzee, kwa nini ung'ang'anie yani kuwahi sehemu fulani? Tujitahidi kujidhibiti sisi wenyewe, sawa sawa. Lakini kubwa kabisa, wale wanaoenda masafa marefu, nikazie kama afande pia anavyoelekeza kupita magari mengine na kutofuata alama ambazo ziko barabarani. Mambo ya kushindana tuache. Mambo ya kushindana tuache, lakini vile vile tufuate zile alama ambazo zinatuelekeza nini tufanye barabarani.
Ni tumefanya ukaguzi wa magari ya abiria, lakini nimeona hatujakaa vizuri. Kama unaweza ukaona gari ina safari ya kwenda Dar es Salaam au Tabora, lakini bado ina tairi kipara, lakini unaona ile power steering ile ya mafuta yanavuja, na pale steering ndio kila kitu. Niambia inafyatuka, inagoma, uko kwenye mwendo unataka kukwepa, kukata kona, lakini umebeba abiria pale wengi tu, zile ni roho za wananchi pale, na wewe ukiwemo. Sasa naona hiyo haikai vizuri sana. Lakini pia mna mafundi, kila gari inakuwa ina fundi. Kazi ya fundi ni nini? Maana nategemea kazi kubwa ya fundi pale ni kushauri, akupe ile technical advice kwamba hii gari kwa hali ilionayo hii, kabla tujaingia pale stendi kupakia abiria lazima turekebishe pale. Tumeona pale kuna mara mnapwaya, lakini pia hata nyinyi madereva mnaonekana hamtendi kama wenye mali. Kuna wamiliki wa hivi vyombo, muwashauri inavyotakiwa. Muona unavyoweka tairi, hii tairi nzima, hii nyingine kipara, mpaka zingine unaona zinatokwa na waya kabisa. Sasa tuko serious. Kusema ukweli hilo hatutalifumbia macho. Zile ni roho za watu zile.
Wale watu wana familia, wale watu wanaosafiri wana wategemezi wao. Kwa hiyo tuangalie sana.
Na hii ni ajira ya kwao.
Kama hii ni ajira, ipende. Hii gari inatoka hapo, unakuta mwenye gari ana gari mbili au tatu au nne, kesho imepinduka, haitarudi barabarani sasa hivi. Utakuta na wewe unasomesha kuna watu wanakutegemea wako nyuma msururu huko. Sasa tunasisitiza umakini sana. Hatutaki kusikia tuna ajali za kusababisha za kizembe mkoa wetu wa Kigoma. Ukitoka hapa kama unaenda mkoa mwingine, watu wanasema gari imetoka Kigoma. Ule umakini, pende kazi yako. Mimi nimeshangaa ukienda mikoa mingine unakuta madereva wamepiga tai. Hapa sijaona hata mmoja ambaye amepiga tai. Si ndio eh?
Na ni kweli.
Mimi sijaona hapa. Kwa hiyo hebu tuipende kazi hii, inapendeza sana eh? Kwa hiyo hii ndio ajira.
Hii ni ajira yenu bwana.
Tumeona namna ambavyo umebainika ubovu wa magari ambayo tunayatumia huko barabarani. Ni ukweli usiopingika kwamba tunakwenda ni kipindi cha mvua, ni kipindi ambacho tunatakiwa tuchukue tahadhari za mapema kabla tukio kubwa halijatupata katika himaya yetu. Kwa hiyo kama afande alivyosisitiza, afande RTO na afande operation officer mkoa huu, haya ambayo tumeyapata asubuhi ya leo tuyafanyie kazi.
Kwa jina naitwa Musa Ponda. Kwa ukaguzi uliofanyika hapa, mimi naona ingekuwa vizuri wangekuwa wanakuja kila siku. Maana lazima ajali ndogo ndogo ziwe hazitokei tena. Maana lazima gari likiwa mbovu litabakia hapa hapa, likiwa nzima ndo litaenda, kutokana na hizi leakage ndogo ndogo.
Okay, kwa majina naitwa Julius J Mwile Mgode, niko mkoa wa Rukwa, Sumbawanga. Nimefurahi sana kwa mara ya kwanza naingia mkoa wa Kigoma nakutana na wakuu viongozi wetu wanavotoa vitu ambavyo ni muhimu kwa ajili yetu sisi. Kwanza kabisa mimi nina sekta ya kwanza, mimi ni fundi wa magari, niko mkoa wa Rukwa. Nimefurahi sana kukutana na hiki nilichokikuta, ni neema kubwa na ni mara chache kukutana na vitu kama hivi unapofika sehemu, lakini pia unakutana na ushauri kama huu, kwa sababu hiyo ni njema zaidi. Kwanza nimewapongeza sana hawa viongozi wetu, nimefurahi sana. Asanteni pia kwa kazi njema.